Wikendi ya tarehe 29 na tarehe 30 ni wikendi ya Pasaka kwa maana Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, lakini kwa wapenzi wa mpira hapa Tanzania na barani Afrika ni wikendi maalum kabisa, kwa sababu timu zitakuwa zinapambana katika mechi za kwanza za hatua za robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Na sisi Tanzania tuna bahati ya kipekee kwa sababu ndio nchi pekee ambayo tutakuwa na mechi mbili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika uwanja huo, katika wikendi hizo, maana katika siku mbili mfululizo, miamba wanne wa soka barani Afrika watakutana. Hii ni bahati kwa Tanzania, ni bahati kwa Benjamin Mkapa. Vigogo wetu Simba na Yanga watakuwa wanashuka kumenyana, na niwaambie tu Watanzania, Simba na Yanga si wanyonge barani Afrika, kwa sababu ukifika robo fainali ni timu nane barani Afrika. Yaani katika timu nane bora barani Afrika mwaka huu Simba na Yanga wamo. Kwa hiyo tayari Simba na Yanga ni vigogo, wala hawaogopi mtu yoyote, na sisi kama nchi wala hatumwogopi mtu yoyote. Tumeuandaa vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa ili kwenda kufanya yale ambayo yanawezekana katika uwanja ule. Niwakumbushe wa Tanzania, katika mechi mbili zilizopita katika uwanja ule timu ngeni zimefungwa goli 10-0, na sio timu za utoto utoto, ni timu za ukweli zimefungwa goli 10 katika mechi mbili. Kwa hiyo tunaamini timu zetu Simba ambao watacheza Ijumaa na Yanga watakaocheza Jumamosi zinakwenda kuibuka na ushindi mnono na hatimaye kufuzu nusu fainali. Tunachoomba Watanzania, dua na sala zetu ziende kwa Simba na Yanga. Tutangulize uzalendo wa nchi kwanza, tuziunge mkono timu zetu ili tuweze kushinda na kuingia nusu fainali. Kwa hiyo Mamelodi na Ahly wana kibarua kigumu weekend hii wanaposhuka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.